Hello, karibu sana Malkia Foods. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza hii roast ya sausage nzuri na tamu sana. Karibu. Kwenye pani yako utaanza kwa kuweka mafuta na utaweka mafuta kiasi kidogo, kisha utaweka sausage zako uzichome kiasi. Nimetumia pork and beef sausages aina ya choma sausages, lakini unaweza ukatumia sausages zote ulizonazo sehemu uliopo. Zichome vizuri kisha zitoe kwenye mafuta, tuendelee kupika. Kwenye pani hiyo hiyo utapunguza mafuta kiasi na kisha utaweka vitunguu maji ambavyo vimekata kidogo kidogo na kuvipika kama dakika moja au mbili. Kisha ongeza vitunguu swaumu ambavyo vimekatwa katwa, endelea kupika dakika moja mpaka mbili mpaka viwe na rangi nzuri ya golden brown. Baada ya hapo weka hoho zako, kama una hoho za rangi tofauti itakuwa vizuri zaidi. Mimi nilikuwa na hizi tu ndo maana nikatumia hizi. Endelea kupika mpaka hoho zako ziive vizuri. Hoho zako zikiiva vizuri, endelea kwa kuweka nyanya. Mimi nimeblend nyanya zangu, unaweza uka grate ama ukakata. Kisha ongeza tomato paste na uendelee kukoroga vizuri mpaka ichanganyikane vizuri. Baada ya hapo utafunika sosi yako na uache ichemke mpaka nyanya ziive vizuri kabisa. Kama unavyoona sosi yetu iko vizuri inaendelea kuwa nzito. Ongeza soy sauce. Mimi nimetumia dark soy sauce. Alafu koroga tena vizuri kama nusu dakika ama dakika moja. Na hapa tutaendelea kwa kuweka viungo. Nimeweka paprika, chili flakes pamoja na garam masala na pilipili manga. Weka viungo vyako na upike tena kama dakika moja mpaka mbili. Naona inavutia roast yetu. Mimi nimeweka pilipili kwa juu ili inukie na nitafunika, nitapika tena kiasi. Na baada ya hapo nitaweka beef cube. Nimetumia Maggi Star moja. Na beef cube au Maggi Star hizi zinapatikana sokoni ama supermarket, na unaweza ukatumia brand yoyote kama ni Jumbo, No ama nyingine zozote. Baada ya hapo weka chumvi, na naweka chumvi wakati huu baada ya kuonja kwamba chumvi haitoshi kwa sababu ile beef cube na soy sauce zote zina chumvi. Kisha utaweka sausages zako, utachanganya vizuri kama hivyo, na utafunika uzipe muda zichemke mpaka sosi yako iwe nzito vizuri. Alafu utaongeza giligilani kiasi unachopenda. Na hapa sosi yetu ipo tayari. Kama unavyoona inavutia, unaweza ukala na mashed potatoes, ukala na chipsi, ugali, wali, tambi, chapati na kitu kingine chochote. Mimi nilisave na mashed potatoes na ilikuwa tamu sana. Asanteni kwa kuangalia na ninaomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ili uweze kuona videos nyingine nzuri kila mara. Asante kwa kuangalia na karibu sana Malkia Foods.